Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Leo tuna pishi la chai ya maziwa. Leo tuna pishi ya chai ya maziwa. Kama unavyoona, nimeweka maji yangu tayari. Ukitaka chai ya maziwa ikolee viungo vizuri. Unajua chai ya maziwa zingine hutukuta ama uchemka haraka, alafu labda viungo havijaingiana vizuri. Utachukua maji yako kama ni kikombe kimoja, nimetia iliki zangu hapo ndani, nimetia pilipili manga, nimetia tangawizi na hilo jani hapo ni basil leaf, pia inaleta ladha nzuri kwa chai ya maziwa. Ikishachemka hivi mpaka viungo vikashikana vizuri, vikatia ladha vizuri, ndio utamimina maziwa yako. Baada ya maji yako kuchemka vizuri na hivyo viungo, utatia maziwa yako. Chai itakuwa tamu nzuri kwa sababu viungo vimekolea. Ukishatia maziwa yako, utatia na majani yako kama ni kahawa unataka, alafu utaacha iendelee kuiva vizuri kwa karibu, isije ikafura ikamwaika.
इश्क फोबिया क्यों फिर?